Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupo katika talkhisi Qasas al-Quran na tunazungumzia visa vya mtiririko katika kisa kikubwa cha maisha ya Nabii Yusuf alayhi salam. Tulifikia kwamba Yusuf alitolewa kisimani na msafara wa wafanyabiashara na wakaenda naye mpaka Misri, wakamuuza haraka haraka kwa bei ndogo ili awatoke mikononi. Kwa hiyo Yusuf kauzwa akanunuliwa kama mtumwa. Tunapoondokea leo ni kwamba maisha yake baada ya kununuliwa yalivyo. Aya zinatusimulia kwamba waqala alladhi ishtarahu min Misra, yule aliyemnunua mnadani mjini Misri akasema limraatihi, kumwambia mkewe. Kamuondoa mnadani kamfikisha nyumbani kwake. Alipomfikisha nyumbani akamwambia mkewe, akrimi mathuahu, mke wangu huyo kijana mtunze vizuri, muweke makazi mema, yani usimtreat kama mtumwa. Akrimi mathuahu, mtunze vizuri kwenye makazi yake hapa kwetu. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda tukanufaika naye kijana huyu, atatunufaisha huko baadaye, au tutamfanya mwanetu. Na inasemekana hawa mabwana walikuwa watu wenye nyumba hiyo hawana mtoto. Huyo bwana kwa mkewe huyu hakupata mtoto bado. Kwa hiyo sema tutamfanya huyu awe mwanetu. Wakadhalika makana li Yusufa fil ardi, hivi ndivyo tulivyommakinisha ardhi katika, tulivyommakinisha Yusuf katika ardhi, tumemweka vizuri. Kapitia kwenye magumu, lakini Allah kamfanyia wepesi kwenye magumu yake. Tumemmakinisha Yusuf akaishi maisha mazuri, kwa sababu aliyemnunua alikuwa ni mtu mheshimiwa, mtu mwenye madaraka yake serikalini, alafu ni mtu muungwana wa kheri, hakumtriti kama mtumwa, akamuishisha maisha mazuri kabisa. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, tumemweka makazi haya ya umakini Yusuf ili hapa tumuelimishe ta'wilul ahadith, elimu ya ndoto. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Tunaweka hapo kwanza, tutakuja kuendelea na mwanzo huo hapo aliponunuliwa Yusuf baadaye inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, kasema yule aliyemnunua Yusuf mjini Misri, limraatihi, kumwambia mkewe nyumbani, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana, mtunze vizuri, mfanyie vyema makazi yake, huenda akatunufaisha mtoto huyu, au natakhidhahu walada, au tutamfanya awe ni mtoto kwetu. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi, hivi ndivyo tulivyommakinisha Yusuf katika ardhi. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, na tumemweka makazi mazuri ili tumwelimishe tafsiri ya ndoto, elimu ya kimazingira. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah siku zote anapopanga lake hushinda. Kwa hiyo Allah ana mpango wake kama ule ulioonekana na Yakubu kwenye ndoto ya mwanawe, kwamba alimwambia Mola wako amekuchagua na anataka akupe neema alizowapa wazazi wako. Kwa hiyo kule ilikuwa ni sehemu nzuri ya kumwandaa Yusuf afikie kwenye malengo ambayo Allah anataka, lakini kapita kwenye mazingira magumu sana. Katoka kwenye malezi ya baba yake aliyekuwa anampenda. Baba anampenda mwanawe na mtoto anampenda baba yake. Kaonja chuki ya ndugu zake kwa kupanga wamuue, alafu akasema msimuue, mtieni kisimani, yamo katika nafsi yake. Alafu katiwa kisimani, kaokolewa na watu wabaya, wakamuuza kama mtumwa, hawakumuonea hata huruma, wakataka kukaa naye wao kama binadamu wa kawaida, wakamuuza kama mtumwa. Na huku alikouzwa nako Allah akamtengenezea mazingira ya kwamba hakufanywa kama mtumwa, katunzwa vizuri na akakaa katika nafasi ya kwamba awe ni mtoto, wamtamsomesha vizuri, watamfundisha mambo ambayo yatakuwa ni manufaa yake ukubwani kwake atakapofikia umri wa kujitegemea.
Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah anapopanga lake siku zote huwa anashinda. Kwa hiyo hili ni jambo Allah alishalipanga, ana lengo naye Yusuf, anataka amfikishe mahala fulani. Kwa hiyo huko anakotaka kumfikisha, hizi ndo njia alizochagua ampitishe. Walakina akthara nnasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawajui mipango ya Allah. Sisi tukipatwa na baya tunalaumu tu, na tukipatwa na mazuri tunafurahia tu, lakini mazuri mengi yana gharama ya kutuharibia dini yetu, na mabaya mengi ambayo ndo yana kheri kwenye dini sisi tunayachukia, tunayakimbia, kwa sababu sisi hatujui kama ambavyo Allah anajua. Allah ametuambia asa antakrahu shay'an wa huwa khairul lakum, nyinyi huenda mkalichukia jambo ikawa ndo kheri yenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, na huenda jengine mkalipenda kumbe hilo ndo shari yenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui. Kwa hiyo hapa tunapata hiyo picha sahihi kabisa. Kapita milango ya shari mingi Yusuf, lakini yote makadirio yake yanapelekwa kwenye kheri. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, alipofikia utu uzima wake, balighi yake Yusuf, tulimfanya ni kijana mwenye hikma na kijana mwenye elimu. Ukikaa na mtu ambaye ana maarifa, ana uoni, anajua skill za maisha, wewe ukawa kama mtoto, anakulea na kukutayarisha uwe katika viwango anavyotaka. Kisha sema huyu nataka nimfanye awe mwanangu. Kwa hiyo kamsomesha vizuri, kamfundisha adabu, akampa na skill za kwamba akifikia umri wa kujitegemea aweje. Kwa hiyo kamuandaa kwa idhini ya Allah, kama alivyoandaliwa Musa na Firauni kwa idhini ya Allah. Tangu utoto kamlea Firauni kwa gharama zake. Na ndio maana hapa Allah akasema, Allah analolipanga yeye huwa anashinda, lakini watu wengi hawajui mipango ya Allah. Mipango ya Allah anaweza akakupitisha kwenye shari, kumbe humo ndo hatimaye kheri zako zitapatikana baadaye. Na huenda ukafurahia ukakimbilia kwenye unachoona wewe kheri, kumbe huko ndo kuharibikiwa kwako baadaye. Kwa hiyo Allah kamalizia maneno kwa kusema wallahu ghalibun ala amrihi walakina akthara nasi la ya'lamun. Allah kwenye mambo yake siku zote anakuwa ni mshindi, lakini watu wengi hawajui. Walamma balagha ashuddahu, alipofikia balighi yake Yusuf, atainahu hukman wa ilma, tulimpa hukmu na ilmu. Hukman ni skill za uongozi, kujua kuongoza watu, kwa sababu kakaa kwenye nyumba ya mheshimiwa akawa anapata mafunzo hayo na malezi hayo. Wakadhalika najzil muhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema. Watu wema tunawafanyia hivi. Kama mtu kapangiwa awe mwema na ana lengo la kupelekwa kwenye wema, huandaliwa ili afikie kule kwenye lengo. Lakini ukaja mtihani mwingine kwa Yusuf kwenye nyumba aliyofikia anapolelewa. Warawadathu allati huwa fi baitiha, akatamaniwa kimapenzi na yule mwanamke ambaye Yusuf ndiye aliyekulia nyumbani kwake. An nafsihi, tena mwanamke anamtamani Yusufu kinyume na nafsi ya Yusufu, yani Yusufu hataki, bibi anataka. Ukazaliwa mtihani mwingine. Waghalaqat alabwaba, kuna siku mwanamke huyu kafunga milango yote na ufunguo kaficha, anamuita Yusuf kitandani. Waqalat, akasema mwanamke wakati kajipamba, mlango kaufunga, yuko yeye na kijana tundani. Qalat, akasema mwanamke, haitalak, njoo Yusuf, nipo kwa ajili yako, nimeshajitayarisha. Qala, Yusuf akasema, maadhallahi, ninajilinda kwa Allah na jambo hilo, jambo ovu kama hilo sifanyi mimi. Innahu rabbi, huyu bwana wangu, mlezi wangu, mheshimiwa aliyenitoa huko akanileta hapa, ahsana mathuaya, ananitunza vizuri, kaniweka vyema, alafu nikamfanyia uhalifu kama huo, siwezi kufanya. Innahu la yuflihu dhalimun, hiyo ni dhulma, na nikifanya dhulma kama hiyo siwezi kufanikiwa. Madhalimu huwa hawafanikiwi. Kwa hiyo mimi sitofanya dhulma hiyo. Inasemekana Nabii Yusuf alikuwa ni mzuri sana wa sura, kaumbika, na huyu mama kaathirika na muonekano wa Yusuf, kashindwa kujizuia na kuzuia hisia zake. Tangu kamwanza kumuonyesha ishara mpaka sasa anatumia nguvu. Kafunga mlango, kajipamba, anamshawishi kwa nguvu aje kufanya naye jambo baya la kujiridhisha nafsi yake kinyume na sheria. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, hapo kitandani ilikuwa shika ni kushike, mama anamvuta na Yusufu anapapatua atoke. Hammat bihi, yani huyu mama anamvuta, wa hamma biha, na yeye anapapatua aondokane naye. Laula arraa burhana rabbi, kama si Yusufu kuona ishara za Mola wake, yale maumbile yangechukua nafasi yake. Mwanamme akifikishwa kwenye nafasi kama hiyo, inakuwa si aghlabu kuchomoka, analainika na anamalizia tu. Lakini kama si yeye Yusuf kuonyeshwa ishara za Mola wake zikamzidishia imani kwenye moyo wake, angelishindwa na akafanya jambo baya. Lakini Allah mpaka kwenye mazingira hayo magumu alimnusuru mja wake, hakufanya jambo kama hilo. Kadhalika linasrifa anhu sua, tumemwepusha na hili ili asije akafanya jambo ovu. Tumemwonyesha hizo ishara zetu ili asije akafanya jambo ovu, tumuepushie lile jambo ovu. Walfahshaa, na jambo chafu asije akafanya. Wanasema hapa asua na fahsha yana maana tofauti. Sua wanasema tumemkinga Yusuf asije akafanya baya, kwa sababu anafanyishwa jambo asilolitaka, kakasirika, pengine angempiga akamjeruhi, hata kwa kumpasua akatoka damu. Hilo lingelikuwa ni ovu, na yeye ndo angekuwa muhalifu, kafanya ukorofi, utundu nyumbani. Walfahshaa ni lile tendo lenyewe chafu la kitabia. Allah alimuepushia yote. Hasira zake hazikupelekea alete hujuma ya kumdhuru yule mama, na wala hisia zake hazikumpelekea afanye lile jambo chafu analotakiwa kufanya. Kwa uwezo wa Allah kamuonyesha ishara, akamuepusha na hayo mambo mawili. Innahu min ibadina almukhlasin. Aya zimesema Yusuf ni katika waja wetu wenye ikhlasi, walikuwa imani yao kwa Mola wao iko vizuri sana. Tunaenda katika mapumziko, tutakuja kuzungumzia kwa muhtasari tunachojifunza kwenye passage hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya mapumziko tunarudi kuleta kwa muhtasari tulichojifunza. Kwenye maisha yetu kuna mitihani mingi, na ndani ya hii mitihani huwa mna siri. Tumeona mtiririko wa kisa tangu Yusuf katoka kwa babake, katiwa kisimani, kauzwa kama mtumwa. Hapa alipokuja kakaa maisha mazuri, bado napo hapakuwa salama. Imezaliwa fitna mpya. Hapa fitna iliyozaliwa ni ya kutakiwa afanye chafu la zinaa, na yeye mwenyewe kwa malezi yaliyolelewa na imani yake, na kwa sababu kaandaliwa kuwa ni mtu wa kheri, jambo hili halikuwemo katika moyo wake. Lakini hayuko salama, haishi kwa amani kwenye mahala ambapo huyu ambaye ndo baba yake wa kufikia muda mwingi hayupo nyumbani, na huyu mama ambaye ndo yuko naye nyumbani aliyepewa maagizo amlee vizuri, anamlea kwa njia mbaya, anamtaka vibaya, amuharibu. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni mengi ya kujifunza, lakini kikubwa ni kwamba maisha yana changamoto nyingi zenye kheri na zenye shari ndani yake. Tunapoishi tunatakiwa tuwe na werevu wa kuweza kuchagua mambo, lipi linafaa, lipi halifai, lipi la kupewa kipaumbele na lipi uliakhirishe lije baadaye. Yanaweza kuwa yako mambo mawili matatu, wewe ukawa unayapenda, lakini katika mawili matatu uchague lipi la kupewa kipaumbele na lipi lije baadaye na lipi limalizie mwisho wake. Na yanaweza akawa yako mambo ya shari vile vile yanakukabili, lakini usione tu ile shari iliyopo, pia tafuta na privileges za hizo shari. Nyuma ya shari hizi naweza nikanufaika na lipi na lipi na lipi. Hii ni siri ya kuishi katika maisha. Naweza kuajiriwa kazi. Ajira ni jambo la kheri, kila mtu analitaka, lakini ukishafika kwenye ajira ukakutana na changamoto mbalimbali. Unaweza kusafiri kibiashara au kimasomo, lakini ukishafika chuoni au ukafika kwenye maeneo ya biashara ukakutana na challenges mbalimbali, unatakiwa uwe na umakini na uwe na wepesi wa kuchagua kipi bora zaidi, hapa nichukue hatua gani? Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufunza mambo mengi sana, tunapaswa tunufaike nayo pia. Ndio maana Kwa ujumla sura hii Allah akaita ahsanal qasasi, katika visa vizuri vya kusimuliwa, basi hichi ndio kikubwa chao, kizuri chao. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.